Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi awsa bitaqwahu wa husni ibadatihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi tarakana al-mahjah al-baydaa laylaha kanahariha la yazighu anha illa halik. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, fa ya ibadallah, ayuha almu'minun, ittaqullaha ta'ala, fa inna taqwallaha jalla wa ala sa'adatan fid dunya wal akhirah wa falahun fid darain. Walidha usikum wa nafsi bitaqwallahi haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Uhadhirukum hadhiru nafsi ala an isyan Allah wa'lamu anna al-ma'siya tuzilu an-ni'ma. Qala ta'ala wa innaka la'ala khulqin 'azim. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na pia kumtakia rehema na amani Mtume wa Mwenyezi Mungu kipenzi chake na ahli zake na masahaba na Waislamu wote hadi siku ya Kiyama, na kuhusia na pia nafsi yangu jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, haki ya kumcha. Leo ni tarehe 13 ya mwezi wa Rabiul Awwal, tarehe 13 ya mwezi wa tatu mwaka 1447 Hijria, sawa sawa ni tarehe 5 ya mwezi wa 9 2025 Miladia. Majaa fi husnul khuluq, yaliyokuja katika tabia njema. Nini tabia njema? Yaqulu Allah tabaraka wa taala, wa innaka la'ala khulqin adhim. Allah subhanahu wa ta'ala anamsifia mtume wake akisema kwamba hakika wewe uko juu ya tabia njema. Ikhwata fil iman, nas'al Allah ta'ala an yamunna alaina bil adabi wa husnul khuluq. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atuneemeshe sote kwa adabu njema na tabia iliyo njema, kwani innal khulqa wal adab unwanu falahul mar'i wa sa'adatihi fi dunya wal akhirah. Hakika tabia njema na adabu nzuri ndiyo kiini cha kufaulu kwa mtu na pia ndiyo kiini cha kuleta furaha katika maisha ya mtu katika dunia na kesho akhira. Wamastujlibat alkhairat bimithli alkhuluq, Na hakukupatikana kheri, yani kheri zote zimepatikana kutokamana na tabia njema na adabu iliyo nzuri. Mtu akiwa hana tabia njema, hana adabu ya kisawasawa, mara nyingi hapati kheri. Kisha adini lislam wa dini kulluhu khulqun, yani na dini kiujumla ni tabia njema. Alislam husnul khulq, Uislamu maana yake ni tabia njema. Yani mtu akiwa ni Muislamu inategemewa awe ni katika watu wenye tabia njema katika mjitamaa, kinyume na vile wengi miongoni mwetu wanavyojulikana. Faman zada alaika fil khulqi zada alaika fi din, yeyote ambaye amekushinda kwa tabia, akawa na tabia yake njema sana, basi huyo pia amekushinda katika masala ya dini. Yule ambaye ako mbele katika tabia njema, basi huyo huyo ako mbele, amekushinda katika dini. Fama huwa husnul khuluq, ni nini tabia njema? Marahu Muslim min hadithi An-Nawasi bin Sam'an radhiallahu anhu qala, anasema ya kwamba sa'altu Rasulullah sallam anil birri wal ithm, nilimuuliza Mtume wa Mwenyezi Mungu kuhusu wema ni nini na ubaya au madhambi ni nini. Qala, Mtume akasema albirru husnul khuluq, wema ni tabia njema, wal ithm, na tabia mbaya, ma haqa fi sadrika, ni kitu ambacho kinakutia mashaka katika nafsi yako, yani haupati utulivu, hautulii katika moyo wako na katika nafsi yako, kitu ambacho utakifanya alafu nafsi yako haina raha wala haitulii, alafu wakarihta ayatala alaihi nnas, na ukawa umechukia watu wakijue. Kwa hivyo hiyo ndio tabia mbaya. Kila jambo ambalo utalifanya ikawa jambo hilo hupendi watu walijue, hupendi lijulikane, jua ni tabia mbaya. Ndio pale mambo mazuri yakaitwa almaruf, kwa sababu ni mambo ambayo kwamba mtu anapenda ajulikane kwayo. Kwa mfano, kusema ukweli ni almaruf, kila mmoja anapenda aambiwe kwamba wewe ni mkweli. Lakini kusema urongo si maarufu, ni munkar, ni mambo ambayo kwamba mtu hapendi ajulikane kwa sifa ya urongo. Pamoja na kwamba anaweza kuwa ni mrongo, lakini hasikii vizuri, hapati raha ukimwambia kwamba wewe ni mrongo. Ukarimu pia ni katika tabia nzuri ambayo mtu anapenda asifike nayo. Kinyume chake uchoyo, mtu hapendi aambiwe kwamba wewe ni mchoyo ama ajulikane sifa zake ya kwamba fulani yule ni mchoyo. Kwa hivyo albirri, wema, ndio tabia njema hiyo, na ubaya ama tabia mbaya ni kila jambo ambalo halikupi utulivu katika moyo wako, na jambo hilo hupendi watu walijue. Ma rawahu Tirmidhi an Abi Hurairata qala suila Rasulullah, Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala aliulizwa, min akthar ma yudkhili nnasa aljanna, ni mambo gani ambayo yataingiza watu kwa wingi peponi? Mambo ambayo ama jambo gani ambalo litafanya ama linapelekea wengi katika watu wa peponi waingie peponi? Qala, Mtume akasema taqwallah wa husnul khuluq, ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa na tabia njema. Wasuila, na akaulizwa tena, an akthar ma yudkhili nnasa an-nar, mengi ambayo yataingiza watu motoni. Faqala alfam, akasema ni kutokamana na mdomo, walfarj, na tupu. Husnul khuluq, tabia njema, yudkhilu akthara fil jannati wa karanahu bitaqwa alladhi huwa a'zamu wasiyati llahi wa rasulihi. Tabia njema ni katika mambo ambayo yataingiza watu peponi kwa wingi, kisha ikaambatanishwa tabia njema na uchamungu, ambapo uchamungu ni wasia mkubwa ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewahusia wanadamu. Jamaa an-nabiyyu baina taqwa wa husnul khuluq. Anasema Ibn Qayyim rahimahullah ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume Mwenyezi Mungu rehema na juu yake, amejumuisha, amekusanya uchamungu na tabia njema. Kwa nini amefanya hivyo? Lianna taqwa Allah yuslihu ma baina Allahi wa baina al-abdi. Kumcha Mwenyezi Mungu kunatengeneza uhusiano mzuri kati ya mja na Mungu wake. Wa husnul khuluq, na tabia njema, yuslihu ma bainahu wa baina khalqihi, na tabia njema inafanya maslahi, inatengeneza uhusiano mzuri kati yako na viumbe wengine na wanadamu wenzako. Ukimcha Mwenyezi Mungu unajenga uhusiano mzuri na Mwenyezi Mungu, na ukiwa na tabia njema unajenga uhusiano mzuri na wanadamu. Na haya yote ni kiini cha kufaulu katika dunia na kesho akhera. Ndio sababu Mtume akasema kwamba mengi ambayo yataingiza watu peponi ni yale ambayo kwamba ni ucha Mungu na tabia njema. Fataqullahi tujibu lahu mahabbatallah, kwani kumcha Mwenyezi Mungu kunalazimisha, kunasababisha Mwenyezi Mungu akupende. Yaani kumcha Mwenyezi Mungu kunaleta mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwa mja. Wa husnul khuluq, na tabia njema, yad'u mahabbatan nas, na tabia njema inaita mapenzi ya watu, yani inasababisha watu wakupende. Kwa hivyo unakuwa Allah anakupenda, hapo hapo pia wanadamu wenzio wanakupenda. Umemcha Mwenyezi Mungu ukapata mahaba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na umekuwa na tabia njema, wanadamu wakakupenda na ukaishi maisha ya saada, ya furaha. Warawa at-Tirmidhi an Jabir, kutoka kwa Tirmidhi, kutoka kwa Jabir bin Abdullah anasema kwamba hakika Mtume Mwenyezi Mungu qala, Mtume anasema kwamba inna min ahabbukum ilayya wa aqrabukum minni majlisan yawm alqiyamati, hakika yule ambaye kwamba nampenda sana mimi na atakuwa karibu na mimi sana kwenye kikao siku ya Kiyama, ahasinakum akhlaqan, ni wale ambao kwamba wametengeneza tabia zao ni nzuri. Wale ambao kwamba watakuwa na mtume wa Mwenyezi Mungu watapenda sana na mtume wa Mwenyezi Mungu, na pia watakuwa karibu na yeye sana kwenye kukaa siku ya Kiyama, ni wale ambao wako na tabia njema. Fa kullu ma kana almar'i ahsan khulqan kana aqrabu ila rasulillah, kila mwanadamu atakapozidi kuwa na tabia njema ndivyo atakapozidi kuwa karibu na Mtume Mwenyezi Mungu, rehema na amani ziwe juu yake, majlisan yawm alqiyamati, katika kikao siku ya Kiyama. Wa kullu ma kana aswa khulqan kana ab'ad, na kila atakapokuwa huyu mja yuko na tabia mbaya ndivyo anajiweka mbali na Mtume Mwenyezi Mungu, rehema na amani ziwe juu yake. Qala lidha, kutokana na hayo Mtume akasema kwamba ala ukhbirukum bi ashbahikum bi akhlaqan, je, nisikuambieni nikujulisheni ya yule ambaye atafanana na mimi ama anafanana na mimi kitabia? Qalu bala sala, wakasema kwa nini tuambie yule ambaye kwamba yuko karibu na wewe katika kitabia? Qala ahsanuhum khulqan wa a'dhamukum hilman, ni yule ambaye kwamba kwenu ana tabia njema na ni mpole sana katika nyinyi, yule ambaye ni mpole kuliko wote.
Haya ni masala ambayo yamezimuliwa kwenye kitabu hadithi ambazo zinahusiana na tabia njema. Marawahu at-Tirmidhi an Abi Hurairah qala, Mtume anasema innakum lan tas'u an-nasa biamwalikum. Mtume anasema kwa hakika nyinyi hamwezi kuwatosheleza watu kwa mali zenu, hamwezi kuwaridhisha watu kwa mali zenye mnawapa. Umpe mwanadamu chenye utampa katika mali, hatosheki, hawezi kutosheka na wewe. Bila shaka atakutafutia kasoro tu, aseme kwamba uko na kasoro fulani, yaani atakutafutia ubaya, aseme kwamba fulani pamoja na kwamba ametufanyia hivi, lakini hapa pia amekosea. Kwa hiyo Mtume anasema kwamba hamtawahi ama hamtaweza kuwatosheleza watu, kuwaridhisha watu kwa mali zenu, kuwapa na kuwafanyia ukarimu. Walakin yasauhum minkum bastul wajhi, lakini mtatosheleza watu na wakuwe radhi na nyinyi kwa kuwa na nyuso zenye furaha, wa husnul khuluq, na tabia njema. Uwe kwamba wewe kila mara unatabasamu, uso wako umejaa bashasha kila wakati, si wakati ambapo kwamba umekunja uso kila wakati. Kila mara uso wako una bashasha na uko na tabia njema. Jambo hili peke yake ndilo litakalo watosheleza wanadamu. Hapa hawatakutafutia kasoro yote, hawatakutafutia kosa lolote. Lakini ukiwapa chenye utawapa, lakini huna uso wa bashasha na wala huna tabia njema, hawataridhika na yao wala hutawaridhisha. Anasema Ibn Qayyim, la yumkinukum an tasaa an-nasa biamwalikum mahma kathrat, hamtaweza kufikia kuwatosheleza watu, kuwaridhisha watu kwa mali zenu kinamna vile itakavyokuwa mali yenu nyingi yenye mnatoa. Wa ikramakum, na wala ukarimu wenu. Fasauhum biakhlaqikum, lakini basi fanyeni hivi, watoshelezeni watu kwa tabia zenu karima, tabia zenu tukufu. Wa adabikum aljamila, na adabu zenu ambazo ni nzuri. Bibastil wajhi wa husnul khuluq, kwa nyuso zenye furaha ambazo kila mara zimekunjuka zina furaha, na pia kwa tabia ambazo ni njema. Hilo peke yake litakufanyeni muwe ni wenye kutosheleza watu. Wa hadha amrun mutasayirun liman wafaqahu Allah, na jambo hili ni rahisi sana, ni lepesi sana kwa yule ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemwafikia. Ikiwa Allah atakuwafikia kuwa na tabia njema, basi jambo hili ni rahisi sana. Wahabahu khulqul husn, na akampa hiba, akampa kipawa cha tabia njema. Wakana Ibn Umar yanshudu, na Ibn Umar alikuwa mara nyingi akielekeza mtoto wake akisema kwamba ya bunayya, e mtoto wangu, innal birra shay'un hayyinun, hakika wema ni kitu, ni jambo ambalo ni rahisi sana, ni jambo lepesi. Hakika wema kuwafanyia watu ni jambo lepesi sana. Akasema wajhun taliqun, wema huo ni kwanza uonyeshe ndugu yako uso wa furaha tu, usimpe chochote, lakini uso wako umekunjuka, haujakunja uso, uso wako umekunjuka. Wajhun taliqin wa kalamin layinin, nazungumza na yeye maneno laini ambayo yatamfurahisha. Wa hadhihi al-akhlaq hiba min Allah tabaraka wa taala, na tabia hii ya uso wenye furaha kila mara, wewe uwe uko na stress au na stress, uso wako umekunjuka na maneno yako ni mazuri kwa watu, hibatun, ni kipawa, ni kipawa ambacho kinatoka kwa Allah Subhanahu wa ta'ala, ni kitu ambacho kwamba Allah anakupa. Yahabu liman yashau wa yahdihi, Mwenyezi Mungu kipawa hichi humpa amtakaye na humuongoza katika hiyo njia ya kushikamana na tabia hiyo njema. Qala, Mtume anasema ala adullukum ala khairul akhlaq, nisikujulisheni kuhusu tabia iliyo njema.
Qalu ya Rasul, bala ya Rasulullah, kwa nini tuambie hiyo tabia njema? Qala tasilu man qata'aka, kwanza katika tabia njema muunge yule ambaye amekukata, yaani kwamba yule mtu ambaye kwamba ameapa sikusalimii wala sikutembelei, amejitenga na wewe, amejikata na wewe, we muunge, we msalimie, we mtembelee. Katika tabia njema, tasilu man qata'aka, muunge yule ambaye amekukata. Wa tu'ti man haramaka, na umpe yule ambaye amekunyima. Yaani yule ambaye kwamba ukimuomba hakupi, chake hatoi, huyo ndio mpe yule ambaye amekunyima. Kisha wa'fu amman dhalamaka, na umsamehe yule ambaye amekudhulumu haki yako na jambo lako, amekudhulumu kimali ama amekudhulumu katika hisia, labda amekuharibia jina lako, basi wa'fu an man dhalamaka, samehe yule ambaye amekudhulumu. Mtume akaeleza hizi aina ya tabia nzuri tatu: kumuunga yule ambaye amekukata, kumpa yule ambaye amekunyima, na kumsamehe yule ambaye amekunyima. Marawahu al-Bukhari an Ibn Mas'ud qala, anasema Ibn Mas'ud, qasama inna Allah ta'ala qasama bainakum akhlaqakum. Allah subhanahu wa ta'ala amekugawanyieni kila mmoja tabia zenu. Kila tabia ambayo kila mtu ako naye amegawanywa na Mwenyezi Mungu. Kama qasama bainakum arzaqakum, kama vile Mwenyezi Mungu alivyokugawieni riziki. Kuna wale ambao riziki yao ni kubwa, kuna wale ambao riziki yao ni kidogo, wahakadha. Na pia katika tabia njema kuna wale wenye tabia njema, kuna wale tabia zao ni njema zaidi kuliko wengine. Kwa hivyo Allah anagawa tabia kama vile alivyogawa riziki. Falladhi yu'ti arzaqan huwa alladhi yu'ti falladhi yu'ti arzaqan huwa alladhi yu'ti akhlaqan, yule ambaye kwamba anatoa riziki ambaye ni Mwenyezi Mungu ndio huyo huyo ambaye pia anatoa tabia. Fa inna akhlaqa mawahibu yahabu minha, hakika tabia njema mawahibu ni hiba, ni kipawa ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anawapatia minha mayashaa, miongoni mwa tabia hizo njema yule ambaye anampenda katika wanadamu. Ni kipawa Mwenyezi Mungu humpa amtakaye. Kama anna fi rizqi amraini, kama vile katika riziki kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, da'wa ila Allahi fi taisirihi, katika kutafuta riziki, katika riziki kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, kuomba Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi upate riziki yako, na vile vile kumtegemea katika kuchuma hiyo riziki. Jambo la pili, asai fi talbu rizqi alhalali tayyiba. Jambo la pili ni kuenda mbio huku na huku katika kutafuta hiyo riziki ya halali. Riziki mtu kwanza kabisa aomba Mwenyezi Mungu amkunjulie, amrahisishie hiyo riziki. Pili, akishaomba Mwenyezi Mungu hakai hapo, anatoka huku na huku ili aweze kuipata hiyo riziki. Wakadhalika fil akhlaq, anasema kwamba vile vile katika tabia njema, da'wa ila Allahi bilmanni, ni kwamba Mwenyezi Mungu akuneemeshe kwa tabia njema, kisha na adabu, kisha sa'ya bimujahadati nafsi, kisha mtu aende mbio katika kupigana nafsi yake, kuikontrol nafsi yake ili hakikishe kwamba ana tabia hiyo njema. Kwa hivyo namna vile unavyoomba Mwenyezi Mungu akupe riziki na ukatoka kutafuta hiyo riziki, hivyo hivyo omba Mwenyezi Mungu akupe tabia njema, na pia ung'ang'ane nafsi yako katika kuifanya kwamba iwe na tabia njema. Warawa at-Tirmidhi, Tirmidhi amepokea Mtume amesema kwamba qala ma min shay'in yathqal fi mizani al-abd al-mu'min yawm al-qiyamati min husn khuluq, hakuna kitu ambacho kitaleta uzito, kitaongeza uzito katika mizani, kipimo cha mema cha mja mu'min kuliko tabia njema.
Wa inna Allaha yubghidhu alfahishata albadhi, na Mwenyezi Mungu anachukia uchafu na maneno machafu, maneno ambayo kwamba watu wanazungumza tu bila ya kupima, na mengine yanakuja kama ni jokes, lakini maneno ambayo haifai kwenye vituo vya magari labda au sokoni, utakuta watu wanaropoka tu maneno bila ya kupima. Kwa hivyo hiyo maneno Allah anachukia. Wa inna sahiba husnul khulq yablughu sahibu sawm wal qiyam, hakika yule ambaye kwamba atakuwa na tabia njema, tabia njema yake hiyo itamfikia daraja apate thawabu za mtu aliyefunga na kusimama usiku kuswali. Ikhwati fil iman. Inna sala, hakika mtume Mwenyezi Mungu wa Rasulullah ila nasi kafa, mtume Mwenyezi Mungu ni mtume Mwenyezi Mungu kwa watu wote. Wa akhirul anbiya, na ndiyo mwisho wa manabii. Wa imamu rusul, na ndiyo kiongozi wa manabii. Wa imamu mujahidin, ndiyo kiongozi wa mujahidin. Wa imamu muttaqin, ndiyo kiongozi wa wachamungu. Arsalahu Allahu rahmatan lil alamin, Mwenyezi Mungu amemtuma mtume Mwenyezi Mungu mtume wake ni rehma kwa ulimwengu. Qala ta'ala inna arsalnaka rahmatan lil alamin, hakika tumekutumiliza wewe, tumekupeleka wewe ni rehma kwa ulimwengu wote. Lidha zaka Allahu aqlihi, kutokana na hayo Allah subhanahu wa ta'ala akatakasa akili ya mtume akaisafisha. Faqala ma dhalla sahibukum wa ma ghawa, akasema kwamba huyu mja wenu, huyu mwenzenu, ma dhalla, hajapotea, wa ma ghawa, na wala si wazimu, hana si punguani. Kwa hiyo kwa sababu alikuwa anasema kwamba mtume Mwenyezi Mungu ni wazimu. Kwa hivyo zaka Allahu aqlihi, Allah akaitakasa na kuisafisha akili ya mtume, akasema kwamba ma dhalla sahibukum, hajapotea huyu mwenzenu, wa maghawa, na wala hajakuwa yeye ni punguani. Wa zakka qaulahu, na Allah pia akatakasa maneno ya mtume, faqala ma wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wa ma yantiqu anil hawa, wala mtume huyu wala hata haropoki kutokana na matamanio ya nafsi yake. In huwa illa wahyun yuha, isipokuwa ni wahyi ambao ameteremshiwa. Wa zaka ustadhahu, na pia Allah subhanahu wa ta'ala akatakasa mwalimu wake ambaye ni Jibril. Faqala allamahu shadidul quwa, amefundishwa na yule mwenye nguvu, dhumiratin fastawa, ambaye ana uwezo, fastawa, na aliyelingana. Faqala, kisha wazaka qalbahu, Mtume Mwenyezi Mungu akatakasa moyo wake. Faqala ma kadhaba alfuadu ma raa, akasema moyo wa Mtume Muhammad, ma kadhaba, haukusema urongo, ma raa, yale ambayo kwamba uliyaona. Wazaka nafsahu kullahu, na akatakasa nafsi ya mtume yote, akasema innaka la ala khulqin adhim, hakika wewe Mtume Mwenyezi Mungu uko juu ya tabia njema. Qala Abi Ishaq sami'tu al-Barra'u yaqulu, anasema Abi Ishaq ya kwamba nilimsikia al-Barra'u yaqulu akisema, alikuwa anasema kana sallam ahsana nasu wajhan, mtume alikuwa katika watu ndio ako na sura nzuri sana, uso wake ni mzuri sana, handsome. Wa ahsanu nasu khulqan, na alikuwa ndio mwenye tabia nzuri sana kuliko watu wote. Wa ahsanu nasa khalqan, na akawa ndiye ako na umbile nzuri sana, ameumba vizuri sana. Wewe sema kwamba macho yake ni makubwa ama kichwa chake ni kikubwa ama ana tumbo kubwa ama kadha, alikuwa hana kasoro. Hasan bin Thabit ndio pale akasema kwamba wa ahsana minka lam tara qattu aini, na mzuri kama wewe sijawahi kuona. Wa ajmala minka lam talid nisa, Na mwenye umbo nzuri kama wewe hajawahi kupata mwanamke kuzaa yule ambaye ana umbo zuri kuliko wewe. Khulika mubarran min kulli aibin, umeumbwa wewe Mtume Mwenyezi Mungu umeepukana na kila aibu. Kad khulikta kama tashau, umeumbwa kama vile ulitaka umbwe hivyo. Yaani huna mahali ambapo unaweza kwamba hapa pana kasoro. Kisha anasema kwamba laisa bitulun wala taswir, hakuwa mtume ni mrefu wala hakuwa ni mfupi, umbile lake kamilifu. Muhibban lilfuqara, akiwa anawapenda sana mafukara. Raufun binnas, mpole sana kwa watu. Rahiman bihim, tena mwenye huruma kwao. La yubghidu illa lillah, akawa alikuwa mtume hakasiriki isipokuwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wa yafu wa yasfah man adhahu, na mara nyingi husamehe na kupuuza kila yule ambaye anamuudhi. Wa kana shadidul khawf min Allah, na alikuwa ana hofu, mwenye hofu kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Shujaan qawiyan, alikuwa tena ni shujaa tena mwenye nguvu. Jawadun karimun, tena mkarimu sana, mwenye kutoa kwa wingi sana. Fasihan balighan, tena alikuwa ni mwenye ufasaha, akizungumza maneno yake yanaeleweka kwa uzuri sana. Fasihan, alikuwa ni mtu mwenye fasaha nzuri sana. An orator, akizungumza watu wanataka aendelee kuzungumza, kama vile wanavyosema kwamba an orator, vile mtu anazungumza kwa ufasaha sana. Kisha alikuwa kila mara ni mwenye kumsikiliza kila mtu, akija kila mtu anamsikiliza. Marawahu al-Bukhari an Anas qala, Anas anasema kwamba khadimtu Rasulullah 10 sinin, nilifanyia mtume kazi miaka 10. Anas anasema kwamba alimtumikia mtume, alikuwa yeye ni khadim, ni mtumishi wa mtume, ni mfanyikazi wake kwa miaka 10. Kisha anasema kwamba fama qala li uffi, hakuwahi kuniambia ah. Fama qala li uffin qat, hajawahi mtume kuniambia tu ah, kuonyesha kwamba amekasirika. Wala qala li shay'in fa'altuhu lima fa'altahu, na wala hajawahi kuniambia kama nimefanya kitu, kwa nini nimefanya kitu fulani, mbona nimefanya. Wala li shay'in lam af'alhu lima fa'alta kadha, na wala kitu ambacho sikufanya hakuwahi kunifokea na kunikemea kama mbona hukufanya kitu fulani. Wala masastu hariran wala shay'in kana alinun min kafi rasulillah, na wala sijawahi kugusa kitu hariri wala kitu chochote ambacho kilikuwa ni laini tena chenye laini kabisa, soft, kuliko mkono kiganja cha Mtume Mwenyezi Mungu kilikuwa ni laini kabisa. Wala shamamtu raihatun kana atyab qattu, wala sijawahi kunusa harufu iliyokuwa nzuri sana yenye kufurahisha na kupendeza kuliko harufu ya Mtume Mwenyezi Mungu rehema na juu yake. Jasho lake lilikuwa linanukia kuliko hata miski. Warawa Ahmad an Aisha qalat, amepokea Ahmad kutoka kwa Aisha anasema kwamba ma daraba Rasulullah biyadihi khadiman lahu qat, ma daraba Rasulullah, Mtume hakuwahi kumpiga na mkono wake khadiman, mtumishi au kijakazi ambaye alikuwa ni anamtumikia, qat kabisa. Wala mraatan, wala hakuwahi kumpiga mwanamke kwa mkono wake. Wala daraba biyadihi shay'an, wala hakuwahi kupiga chochote kwa mkono wake qattu, illa ayujahidu fi sabilillah, isipokuwa iwe ni katika jihadi, katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tutazungumzia mazungumzo haya yanayohusu akhlaq, tabia njema, na namna vile Mtume alivyokuwa na tabia njema katika mazungumzo atakayokuja. Safarabakum innahu kana ghafara. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi man tabi'a bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'di, fa ibadallah, usikum wa nafsi taqwa ta'ala faqad faza al-muttaqun. Qala ta'ala inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika rasulika Muhammad radhiyallahu anhu khulafa rashidin min Abu Bakr, Umar, Uthman wa Ali wa sahbihi ajma'in. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa shirka al mushrikin wa kufra al kafirin wa damir a'da'aka a'da'ud din wansur al-islam wal muslimin fi kulli makan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinika, ya musarrifal qulub sarrif qulubana ala ta'atika bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ibadu rahimakumullah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru al-'azima yadhkurkum washkuru ala ni'amihi yazidkum wa sallu fi dhikrillah akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.
Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamat salah, qad qamat salah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah.
Istawu watakarabu. Istawu. Tunyosheni safu, ni katika kusomesha swala, mguu kwa mguu, bega kwa bega. Istawu. Watu wajaze safu ya mbele. Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja al-mar'a faj'alahu ghutha'an ahwa. Sanuqri'uka fala tansa illa ma sha'a Allah innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa. Wa nuyassiruka lil-yusra fadhakkir in nafa'ati dhikra sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa alladhi yasla an-nara al-kubra thumma la yamutu fiha wa la yahya. Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khayrun wa abqa. Inna hadha lafi suhufi al-ula suhufi Ibrahima wa Musa. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.